Tukichukulia kwa mathalani sekta ya miundombinu, Mheshimiwa Rais ameweza kutoa fedha nyingi sana kwenye miradi ya barabara, miradi ya maji. Takriban kwa mwaka huu wa bajeti ametenga zaidi ya bilioni 600 kwa ajili ya sekta hizo. Si hapo tu, kwa wilaya yetu ya Karatu Mheshimiwa Rais ameweza kutusaidia kwa mwaka huu bilioni 4.5 itakuja mjini Karatu kwa ajili ya kutatua tatizo la huduma ya maji. Na huduma hii ya maji ni muhimu sana, na kwa mwaka huu peke yake huduma ya maji kwa wilaya ya Karatu mjini hapa imeboreshwa zaidi. Siku za nyuma wananchi waliweza kutumia uniti moja kwa maana ya ndoo 50 kwa shilingi 3000 mpaka 3500, lakini kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliweza kumtuma Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso aweze kuja kuweza kuboresha huduma ya maji hapa na wananchi waweze kupata huduma ya maji kwa bei nafuu zaidi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, kazi hiyo imefanyika na sasa uniti moja kwa maana ndoo 50 inauzwa kwa shilingi 1300.
Kipekee nimpongeze Rais kwa ajira ambazo anazozitoa katika watumishi wa walimu. Tumepata walimu hasa kwa masomo ya science ambao ni masomo yaliyokuwa na changamoto. Kila mwaka anaajiri walimu. Katika ajira zote zimetolewa tangu kipindi chake aingie madarakani, Karatu pekee tumepata walimu 87 wa idara ya elimu msingi na sekondari, jambo ambalo ametusaidia kupunguza mzigo mkubwa kwa watumishi wa walimu. Walimu sasa wanafanya kazi kwa sababu vipindi vimepungua na wanafanya kazi yao vizuri na kwa amani. Jambo lingine nalopenda kumpongeza Mheshimiwa Rais ni upandishwaji vyeo. Itakumbukwa ni kipindi kirefu sana watumishi walikuwa hawapandi vyeo, lakini tangu mama aingie madarakani watumishi wote wamepandishwa vyeo na wanabadilishiwa mishahara bila malimbikizo, jambo ambalo amefanya jambo kubwa sana na kuwapunguzia walimu mihangaiko ya kutoka shuleni na kwenda halmashauri kufuatilia malimbikizo yake. Kipindi chote cha mwaka tangu mama ameingia, amepandisha madaraja mara mbili. Walimu wamerekebishiwa mishahara mwezi huo huo, hakuna mwalimu anayedai limbikizo.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tunaposema tumpongeze na tumuombee aendelee kufanya kazi, ni mambo ya namna hiyo. Anafanya moja lakini inaleta jingine. Huwezi amini, lakini unaweza ukafuatilia kama hujawahi kusikia. Halmashauri ya wilaya Karatu hii chini ya usimamizi wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya wetu Bwana Dadi Kolimba akishirikiana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, haijawahi kutokea. Tumekuwa watatu katika kukusanya mapato, kudhibiti matumizi, kusambaza kiasi kinachohitajika kwa pahala husika. Sijui wanawake vijana zimeenda kwa wakati, sijui wakina mama sijui nini zimeenda kwa wakati, kwenye miradi zimeenda kwa wakati. Unaona, sasa unakuwa watatu, pesa zimepatikana, wananchi wameona kinachoendelea chini ya usimamizi mzuri wa Mheshimiwa Samia, wanalipa kodi zao kwa wakati na mambo yanaendelea.
Jambo lingine ambalo tunazidi kumpongeza Mheshimiwa Rais ni jambo lake alilokuwa ameahidi Mei Mosi, ambalo jambo hilo amelitekeleza mwaka huu. Tunazidi kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu amebeba jukumu kubwa sana la kuhakikisha watumishi wanapanda vyeo na mwezi unaofuata akawaongezea mishahara. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa muda mrefu.